Na mpendwa wa mtazamaji wa Africa TV, suu likhtiyari min qibali zauji au zauja sababu min asbabi mashakili zaujia, kuchaguana kubaya kati ya mke na mume ni sababu katika sababu zinazosababisha migogoro ya nyumba. Kwa hiyo yatakiwa watu wachaguane vizuri. Kuchaguana vizuri ni vipi? Ni kufuata maelekezo ambayo umeelekezwa na dini yako kwamba vigezo hivi ndio vya kumchagua mume na vigezo hivi ndio vya kumchagua mke. Naam, sio kwamba mume tu ndiye anachagua peke yake. Kawaida ilivyo kutia timu kwenda kuposa, ndio mtu atatoka hapa atakwenda Dodoma, atatoka Dar es Salaam atakwenda Dodoma kwenda kuposa. Mwanamume ni kawaida hiyo. Kwa wanawake si kawaida sana, lakini pia kama wewe mwanamke umemwona mtu umempenda, ana sifa zote, wamtaka, basi pia waingiza timu, lakini weza ukatumia hata mtu kwamba mimi nakutaka nakupenda, nataka uwe mume wangu. Si aibu, yamefanywa na wakubwa haya bwana, waliotangulia ambao waliupokea Uislamu kwa moyo wote, wakatoa pesa zao. Khadijatu bintu Khuwailid radhiyallahu anha, zawjatu nabii sallallahu alayhi wasallam. Na wewe kwa nini usiwe kama Khadija? Wewe wampenda mtu umekaa wasoroneka tu mpaka mtu hajachukuliwa bwana. Vipi bwana? Itumie fursa vizuri, vyawaniwa baba. Wewe wakaa mpaka mfuate mimi, mpaka mfuate mimi, mfuate wewe umwambie nataka unioe. Kwa nini unaeleza mimi nimekuona kadha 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 kadha? Lakini kawaida ilivyozoeleka kwamba mtu atoke Dar es Salaam aende Dodoma, makao makuu. Na kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Africa TV, sababu hiyo. Kwa hiyo salama iko katika dini. Mwanamke akimchagua mumewe kwa vigezo vya dini na kanuni zake, na mwanamke akimchagua na mume naye akimchagua mkewe kwa vigezo vya dini na kanuni zake, wakikutana hawa watu watashikamana kwa wema, na kama hakuna budi wataachana kwa wema. Lakini leo nimesema, angalia watu wakiachana ni mabuti mateke, ni kama vile mgeni siku ya 10 ni mateke na ngumi. Kama wakumbuka vile vitabu vilivyopita vya zamani vile, mgeni siku ya kwanza mpe mchele na panza. Ikaendelea hiyo, ambiwa mgeni siku ya 4 mpe jembe akalime. Lakini mgeni siku ya 10 ni mateke na mangumi bwana, toka. Ugeni gani siku zote mpaka siku ya 10 ugeni, ugeni, ugeni siku 3 tu bwana. Naam, tunaendelea. Fasalamatu fi dini, jamani, salama, amani, utulivu, raha iko katika kuchaguana kwenye dini. Lakini kinyume cha hivyo ni suul ikhtiyari. Kama kuchagua kwa kutumia vigezo vya dini, basi umechagua vibaya. Kwa hiyo falladhina dakhalu ala zawaji bighairi maayirihi alislamiyya wa qawanin alquran famin aldharuri an yahdutha bainahum hadha shigag. Naam, habari ndio hiyo. Watu ambao wameingia wapi? Watu ambao wameingia katika ndoa, bighairi maayirihi alislamia, bila kutumia vigezo vya dini, vipimo vya dini, sifa ambazo zimezungumzwa na dini kwamba oa mwenye sifa hizi. Mtu yoyote atakayeingia kwenye ndoa kinyume na hivi na kanuni za Qur'an, famina dharuri, sikiza msemo unavyokuja, famina dharuri an yahdutha bainahum hadha shiqaq, ni lazima kuzuka, ni lazima kuzuka zogo, ni lazima gogoro lipatikane, lazima gogoro lipatikane katika ndoa hii. Nadhani maneno yanapenya vizuri katika vichwa vyenu wapendwa watazamaji. Sisi tunaweka mambo sawa, ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo yakulu daiya Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Sheikh huyu anasema maneno yake mazuri, asema walakin atahadda an yakuna rajulun qad dakhala ala zawaji biqanuni alquran wa imra'atun qabilat zawaja biqanuni alquran Thumma yati ba'da dhalika shay'un yaqiru safwa alhayat. Naam, anakataa shekhe rahimahullah, anasema ushekhe, anasema atahadda, mimi napingana naye, nakataa kabisa, an yakuna rajulun qad dakhala ala zawaji biqanuni alquran, kwamba mtu ameingia kwenye ndoa kwa kutumia vigezo ambavyo ameelekezwa na Qur'an, ametumia kanuni ambazo ameelekezwa na Qur'an. Wa mra'atun qabilat zawaja biqanuni alquran, na mwanamke naye kakubali kuolewa na huyo mume kwa kutumia vigezo vya Qur'an, kutumia kanuni za Qur'an. Thumma yati ba'da dhalika shay'un, kisha kutokee baada ya hivyo shay'un, kitu ya'kiru safwa alhayat, kitakachochafua usafi maisha yao yaliokuwa mazuri, majigogoro, magogoro yasiokuwa na ajabu, yasiyokuwa na lazima, magogoro ya ajabu ajabu. Huyu shekha anakataa. Ana mahu mi'atan fil mi'a, mimi bwana huyu namuunga mkono 100%. Ni kweli kabisa. Migogoro itakayopatikana pale ni ile migogoro ambayo tabii, yani ya kawaida kwamba ni lazima, lakini vigogoro vidogo vidogo ambavyo vikija tu tadhakaru haraka sana, washakumbuka huyu ni shetani anataka kuharibu nyumba yetu. Kwa hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim, hana nafasi hakadha. Naam, lakini wewe akurupuka mtoto mweupe cheupe dawa, mtoto ana mahipsi, mtoto namba 8, mtoto akitembea kama twiga, unkula huu na hasara juu, migogoro kila siku, utamchukia mwenye na uzuri wake. Hey. Kwa nini tusifuate Qur'ani bwana? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah mwenyewe anakuelekeza mfuate mtume. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wataka nini wewe? Ufundi ule. Allah yeye ndo ambaye kamuumba mume na mke, anawajua walivyo, yeye ndo kawaumba. Kwa hiyo ukimtaka mzuri awe hivi, sio wale wa dini tuliozungumza kule, ile dini satahia juu juu ya kupapasa papasa, maustadhi wanaochafua jina la ustadhi, mashekhe wanaochafua jina la ushekhe. Ni wale wa kikweli kweli, ustadhi wa ayul ustadhi, au ustadhi wa kikweli kweli. Naam, atahadda an yakuna rajulun qad dakhala ala zawaji biqanuni alquran wa imra'atun qabilat az-zawaja biqanuni alquran thumma ya'ti ba'da dhalika shay yaqiru safwa alhaya. Sitaki, nakataa, napingana kabisa na mtu ambaye anasema kwamba mume aliyeingia kwenye ndoa kwa kanuni za Qur'ani na mke kakubali kuolewa kwa kanuni za Qur'ani, kisha tena kuje kitu kiharibu maisha yao. Ni vijigogoro vile ambavyo tulivisema, ma khala baitun min albuyut, ni kwamba hakuna nyumba yoyote ambayo inakosa vigogoro, mpaka kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sayyidu bani Adam, yalikuwepo. Naam, habari ndio hiyo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa ni hiyo, suul ikhtiyari, kuchagua vibaya. Kuchagua vibaya. Alafu hii aljamalu yataghayyar, huo uzuri ambao mtu anaona kwamba ndio kigezo cha kumchagua mwenziwe. Kuna handsome, kuna beautiful. Kuna handsome, mtoto yule akivaa suruali yampendeza kweli kweli, mimi akitembea yule animaliza kabisa yule, na zile ndevu zake zilivyokaa akizipaka mafuta za nyinyia kweli. Wewe ndio kigezo cha kumchagulia mume. Wamchagua mume kwa vigezo hivyo, ndugu yangu? Hui, unkula hula saraju. Aljamal, unatakikana uzuri. Aljamalu, elewa kwamba yataghayaru binuksani biawamili sinni washaykhuka au almaradh au alawaridh. Uzuri unabadilika kwa kupungua kwake. Maana mtu akiwa ni mzuri sio siku zote atakuwa ni mzuri. Waman nuammirhu nunakisuhu fil khalqi afala taqilun. Yani mtu ambaye Allah anasema, mtu ambaye tunampa umri mkubwa, Basi tunambadilisha pia katika maumbile. Hamna akili, hamlijui hilo. Ina maana kwamba kila mtu akisonga mbele, siku zikienda mbele, si ni mzuri, basi ule uzuri unabadilika kutokana na ule umri. Ndio maana watu wasema, zamani huyu ilikuwa bomba kweli kweli mtoto huyu. Na sisi wenyewe ni mashahidi, tumekaa na mabinti wangapi tumewaona ni wazuri. Leo ukimwangalia hataki kuita we Yusufu, wajifanya kama usikii, maana hata utaki hata, lakini mwanzo ulikuwa ukimwona roho ya kututa tu mwana waka namna hii. Lakini mpaka ule kutokana na umri kwenda, ule weupe pia umefifia, umefanya kufukaa hivi, si weupe tena ule weupe pepe. Kwa hiyo uzuri unabadilika kutokana na vitu ambavyo vinavyosababisha uzuri kubadilika, biawamili sinni, rika lile, lile rika lile alilokuwa nalo, uzee, utu uzima au magonjwa. Mtu wangapi tuliwaona ni wazuri wakaumwa, walipoumwa, alipotoka kwenye ugonjwa, ugonjwa umemmaliza ule uzuri wake. Sasa kama watumia huo uzuri, sasa gogoro litakuwepo hapo, gogoro litakuwepo kwa sababu ulichokitaka ni uzuri, haupo tena. Au ile awaridh, uzuri pia unaondoka kutokana na matukio, hawadithi haya. Mtu aweza pata ajali, uzuri ukaondoka, kavunjika kiuno, hawezi tena kutembea, kapofoka macho, sikio moja limekatika, mkono mmoja umekatika. Almuhimu tu yani ndio hivyo. Aljamalu wahdahu walwisama la takfi, uzuri kwa mwanamke peke yake hautoshi, wala uzuri kwa mwanamume peke yake hautoshi. Wa hiya ardhatu lizawali alhisi walmaanawi, uzuri ni kitu ambacho wakati wote kimekaa kinaweza kikaondoka, kuondoka kihisi na kimaanawi. Lihadha, kwa ajili hii sasa, najidu anna sua al-ikhtiyar sababun min asbabi almashakil, tunapata kwamba kuchagua kubaya ni sababu katika sababu za migogoro ya ndoa. Kuchagua kubaya ni sababu ambayo inasababisha migogoro katika migogoro ya nini? Ya ndoa. Hatujafika kwenye ufumbuzi, lakini hizi sababu zenyewe pia ukiziangalia ni ufumbuzi. Kwa sababu tumesema tiba bora ya tiba ni kujua zile sababu zinazoleta migogoro. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, elewa kwamba kuchagua kubaya, ukaacha vigezo vya dini ilivyokuelekeza, ukatia vya kwako unavyovitaka wewe, vya dini vikakosekana, basi wewe umeumia. Hii itakuwa ni sababu nyumbani kwako ugomvi hautomalizika. Kwa leo tutaishia hapa. Nadhani sababu moja hiyo mnaondoka nayo, mtaitafakari nyinyi wenyewe, na ndio hiyo hiyo, hata huwezi kuipindisha. Tukutane katika kipindi kijacho insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.